Familia ya mvulana wa miaka 7 Sidney Mambala aliyefariki baada ya kugongwa na gari la msafara wa naibu rais huko Budalang'i, kaunti ya Busia, inadai kuwa ahadi walizopewa hazijatimizwa.
Ombi la familia hiyo ni kwamba naibu wa rais Daktari William Ruto atawakumbuka.
Vumbi katika kaburi la Sidney Mambala halijatulia. Kitambaa cheupe kinaashiria alikolazwa, asije akasauliwa kama ahadi walizopewa baada ya kifo chake na wawakilishi wa naibu wa rais Daktari William Ruto.
Sidney did not deserve to die. And he has said he has given proper instructions to the police to investigate the matter to establish what exactly happened. But most importantly, he stands with the family.
Lakini baba yake Felix Nambala na mama yake Evelyn Akinyi wanasema kuwa ahadi imesalia ahadi tu. Sidney alizikwa mwezi Juni. Walitarajia kwa sasa wangekuwa wamejengewa nyumba mpya, Felix awe na ajira na Akinyi angekuwa ameongezewa hela kuboresha kazi yake ya ususi.
Nilipiga simu lakini kusivu simu hajai sivu simu yangu. Nasikia uchungu sana kupoteza mtoto wa kwanza.
Pengine huyo mtoto labda angekuwa kama vile wewe huko.
Uchungu wa kumpoteza kifungua mimba hauwezi kuondolewa, lakini wanaomba angalau naibu wa rais atimize alichoahidi.
Kwa hivyo tunakuomba ufanye jambo.
Hata nikizaa mwingine bado nitakuwa nakumbuka kama si ule mtoto angekuja badalani, mtoto wangu angekufa.
Na kama ilivyonenwa, ahadi ni deni na dawa ya deni ni kulipa.